Police in Kasarani, Nairobi County are investigating an incident in Kahawa West where a gang reportedly killed a watchman at a liquor store and raided goods valued at 2.5 million shillings. The robbery is said to have occurred at around 4 a.m. when the criminals destroyed CCTV cameras before stealing. This and more stories in our county news roundup.
According to Nicholas Mwongera, the owner of the raided liquor store, he received a call around 7 a.m. from the neighbors informing him of the incident, and he immediately reported the matter at Kahawa West Police Station. Residents have decried increasing cases of insecurity, mostly attributed to a 3-week power blackout, and urged the government to act swiftly.
The matter is still under investigation. We don't know, but they have really shocked us by killing our security. That was the most saddest news nimesikia. Afadhali wangebeba kila kitu, but kuua huyo alikuwa Masai. He was age of 40 hapo. And I think he has even a family.
Mambo imekuwa ya wizi, watu kuuawa, barabara, majali na watu kufanyiwa kiunyama. Hii si kitu ya kwanza kufanyiwa hii, ilianza kutoka kitambo sana.
Meanwhile, authorities in the National Council for Persons with Disabilities in Kilifi County say they have registered over 3,000 PWDs as of 2024. Job Monyoncho, a project officer from the council, attributed the rise to the government's e-citizen program alongside sensitization initiatives led by the county government in partnership with stakeholders.
Tuendelee kuhamasishana tukirudi manyumbani, kuhamasishana kuhusu haya mambo ya uatilifu, na tuweze kujua kuwa uatilifu
Kwa sababu tumesema kwamba mwadilifu ni mtu kama vile yule mtu mwingine. Kwa hivyo yale mambo ambayo wewe unafanya, yule mwadilifu pia anaweza kuyafanya.
unaweza fanyika wakati wowote. Unaweza pata hiyo hali kabla ya kuzaliwa, unaweza pata hiyo hali ukizaliwa, na pia unaweza pata hiyo hali baada ya kuzaliwa.
Kuna mambo ambayo yanafaa kurekebishwa kidogo. Kwanza, wale wenye
Zungumzia kama mwaka wa fedha uliopita, Kilifi County tumeweza kuandikisha takriban watu wenye ulemavu 3,025 ambapo wameweza kupata vyeti vya e-Citizen, na vyeti hivi ambavyo ni vyeti vya ulemavu vinaweza kumtambua mtu mwenye ulemavu kwa kusudi la kuweza kupata huduma.
Michael Mondiga for Prime Edition.